Mwaka 2024 watuhumiwa 36 waliokuwa wakikabiliwa na tuhuma za kuuza miili yao walitarajiwa kufikishwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Sokoine Drive, lakini kwa sababu ambazo sisi hatuzifahamu ni washtakiwa 24 pekee ndio walioweza kufikishwa hapa mahakamani na kusomewa mashtaka, na shtaka lenyewe ilikuwa ni shtaka moja. Washtakiwa 18 walipelekwa mbele ya mheshimiwa hakimu anaitwa Janet Mgaya, ambaye baada ya kusikiliza maelezo ya upande wa wakili wa serikali alisema shauri liko wazi kwa dhamana kwa ajili ya washtakiwa wote 18, na kwa mshangao wetu alitoa sharti moja tu la dhamana ambalo ni kwamba kila mshtakiwa alitakiwa kulipa fedha taslimu shilingi 300,000. Sasa utaona kwamba ilikuwa ni dhamira kabisa ya mheshimiwa hakimu yule kuhakikisha kwamba haki inakwama kwa wateja wetu hawa, kwa sababu kwa mazingira jinsi yalivyokuwa ya kesi hii isingetarajiwa masharti ya dhamana yawe kikwazo cha kuweza kufanya haki ishindwe kutendeka. Na kwa sababu ya kuzingatia utu na ubinadamu na kwa kuheshimu masharti ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi wakili Peter Madeleka niliamua kuwalipia dhamana washtakiwa wote 18 waliokuwa mbele ya Mheshimiwa Janet Mgaya ambao ni jumla ya shilingi milioni 5,400,000. Lakini hata hivyo, kitu kingine cha kushangaza, mheshimiwa hakututendea haki sisi mawakili tuliokuwa tunawakilisha wale wateja, kwa sababu kwanza alitaka tuendeshe kesi tumesimama kama vile na sisi ni washtakiwa, kitu ambacho nilikataa, nikamwambia siwezi kufanya hivyo. Lakini hakimu alionekana ana hasira kama vile hii kesi alikuwa na maelekezo. Sasa tutakwenda kujadiliana na wateja wangu, na hili naomba hata mheshimiwa jaji mkuu alisikie. Mahakamani ni sehemu ya kuja kupata haki. Hakimu Janet Mgaya kwanza nitamfikisha kwenye kamati ya maadili ya mahakimu na watendaji wengine wa mahakama kwa namna ambavyo ametutolea lugha chafu mahakamani, ametutiti kama sisi ni washtakiwa bila kujali kwamba sisi ni mawakili na kazi tunaifanya tunaifanya kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo licha ya kumkataa, sababu nimeshapewa maelekezo na wateja wangu, tutamkataa hiyo siku ya tarehe 26 tutakaokuja kwa ajili ya kuanza usikilizaji wa shauri hili, na tutamkataa na sisi kama mawakili tutampeleka kwenye kamati ya maadili ili aende akajieleze huko kwamba vitendo alivyovifanya yeye ni maadili ya mahakimu kwenye hii nchi. Hii nchi inaongozwa kwa sheria, haiongozwi kwa miemko. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini bahati nzuri shauri lingine lilipopelekwa kwa hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hii lilikuwa na jumla ya washtakiwa watano, na washtakiwa wale hakimu alisema pia kwamba dhamana iko wazi na alizingatia matakwa ya sheria hasa waraka wa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba masharti ya dhamana lazima yawe nafuu. Kwa hiyo alitoa masharti ya kwamba kila mshtakiwa alipaswa kudhaminiwa na wadhamini wawili ambao watakuwa na barua za serikali kutoka serikali ya mtaa na kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo wale washtakiwa karibia watano wote waliokuwa kwa Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi wa mahakama hii waliweza kutimiza masharti yale na wakaachiwa huru. Mashauri yote mawili haya yamepangwa kusikilizwa siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 saa 4 asubuhi. Wito wangu ni kwamba watu wote wapenda haki waje sasa mahakamani, kwa sababu hii ni fursa ya kujua hii biashara hii inayoitwa ya kuuza miili ya madada poa huwa inafanyikaje, kina nani ndio huwa wananunua au walionunua, serikali huwa inapata kodi kiasi gani kwenye hiyo biashara. Lakini pia siwezi kuwasahau polisi kwa namna ambavyo walifanya, wanastahili lawama kwa sababu hii kesi sio ya mauaji. Nikisema mauaji manake sio miongoni mwa zile kesi kubwa ambazo zinahitaji nguvu kubwa kutoka jeshi la polisi, lakini polisi wametumia kesi hii kama vile wanakuja kugombana na mtu ambaye walikuwa na visasi naye. Tufate sheria, hakuna mtu aliyekuwa juu ya sheria kwenye hii nchi, watu wote wako chini ya sheria. Kwa hiyo jeshi la polisi lijirekebishe, na kwa sababu kuna kesi ya madai ambayo tunakusudia kuifungua katika siku chache zijazo ya shilingi bilioni 36 ambayo itamhusisha mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko pamoja na askari walioendesha zoezi lile la kwenda kuwakamata watu kienyeji kienyeji. Kwa hiyo nawaalika wananchi wote wapenda haki Kuanzia siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024 waje kwenye mahakama hii ya hakimu mkazi Sokoine Drive ili wajue sasa kiunaga ubaga, je, kwenye hii nchi tuna watu wanaitwa dada poa au ni mihemko tu ya watu na wanasiasa wengine ambao hawajui majukumu yao.
KM Online TV.